Asante sana Mheshimiwa Jane Kihara, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngeithia yuguo uhuru wa Yesu. Reverend David ambaye ametuhubiria hapa na ambaye ametukaribisha hapa kwa kanisa la AIC pamoja na uongozi wote wa kanisa la AIC, chairman na kanisa lote. Kwanza kabisa nataka nishukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuja kuhudumu na nyinyi, na niseme tukiwa tumekaa hapa na viongozi, iko jambo moja tumeobserve hapa kama kanisa. Kwa mambo yenu ya kuimba, nyinyi mnaimba sawa sawa sana. Hata mtihani ya kupiga kinanda ni mtu anajua kabisa hiyo kazi ya kupiga kinanda, kuanzia wale watoto wetu wasichana walipoanza cadet mpaka wale vijana wetu wa battalion, tena ikakuja watu ya kwaya na baadaye wanarika wakamalizia. Kanisa hili ni kanisa limebarikiwa. Kwa hivyo hatutaki tuchukue muda mrefu sana. Chairman ameuliza kwa nini tulikuja kanisa la AIC na hatukuenda kanisa lingine lolote. Vile nilipata nafasi na tukasema tunataka kuja sehemu hii ya Nakuru, na sisi ni watu wanapenda Mungu, na ndio maana uliambiwa Senator Methu anakuja. Wakati nilimwambia mbaya ninakuja hapa na tutakuja hapa na jeshi kubwa hapa ya watu ambao tutakuja pamoja, nilimueleza kama ingewezekana, na chairman hapa nataka ushike sawa sawa, hata mngetaka kunikataza mimi ningekuja tu, kwa sababu kama nyinyi hamjui, mimi ni wa kanisa la AIC. Area yangu inaitwa Nyandarua, region yangu inaitwa Nyandarua South, DCC yangu inaitwa Nyandarua, local church yangu inaitwa Heni AIC Church, na mimi ni mtu nimebatizwa kanisa la AIC. So hata mngefanya nini kama washirika, mimi ningekuja tu, hakuna kitu mngenifanyia, ningekuja tu kama mshirika. Kama hamnitaki kama mgeni, mimi ningekuja hapa kama mshirika. That's why Reverend David nataka nikupatie pole sana. It is not fair and it is not right kuwa tukija kanisani ni fujo, simu nyingi, maneno mingi. Hata nyinyi nyote mmeona hawa viongozi wote ambao nimekuja nao hapa, iko mtu ameongea kitu mbaya? Iko mtu ametusi mwingine? Iko mtu amefanya siasa hapa? Na sisi tunajua kufanya siasa na mnajua, ndio maana wanatuogopa. Ni vile tunajua mahali ya kufanyia siasa. Ikifika hapa tunaongea maneno ya kanisa. Tukitoka huko nje tutasema maneno ya siasa na tutasema. Usidhani wanatuogopa bure, hata wao wanajua tutasema na tutasema. So wakati inafika ya siasa tutasema ya siasa. Wakati tukiwa hapa tutasema ya kanisa. Kwa hivyo thank you very much for hosting us and pole sana. Katiba hii ya Kenya imetupatia kitu inaitwa freedom of worship. Mtu yeyote hapa, Reverend, hawezi kufungiwa. Hata huyo mwenye ameenda kanisa, ameenda kanisa letu la Machakos, AIC Machakos. Labda watu wenye wako hapo ndani hawampendi, lakini hawana njia nyingine ya kumfukuza kwa sababu iko freedom of worship. Hapo hapana nyumbani kwa mtu, lazima ufungulie yeye na akuja aombe na aende nyumbani, kwa sababu Mungu ni wetu sisi wote. Hata kwa sababu amesema anajenga kanisa, akishamaliza kujenga kanisa itabidi tufunguliwe milango, kwa sababu iko freedom of worship na kanisa hapana yake. Tuingie hapo ndani na sisi tuombe kama watu wengine, hakuna shida. So mimi nimesikiza masomo yako na nimeishika sawa sawa. Ile kitu nimefanya hapa ni kusikiza masomo sana, mpaka nikaandika notes yenye nitaenda kuonyesha bibi yangu nikifika nyumbani, vile Reverend David alituhubiria, na ametuhubiria maneno mzuri sana ya mtu anaitwa Rehoboam. Rehoboam alikuwa rais wa siku hiyo ya zamani, tuseme kama William Ruto wa siku hiyo, alikuwa rais wa siku hiyo. Na huyo Rehoboam ukasema akaongeza kodi, kama tu saa hii akaongeza kodi kama siku hiyo. Na ukasema huyo Rehoboam akaenda akaomba ushauri kwa wazee kama akina Rigathi Gachagua, akaomba ushauri, akaomba ushauri, wakamwambia ukipandisha kodi hii watu watakasirika. Huyo mtu akakasirika sana, akasema hataki ushauri ya wazee. Hiyo wewe ndio umesema, mimi sijaongeza kitu, ama Reverend hakusema hivyo. Sasa rais wa siku hiyo akawacha kuomba ushauri kwa wazee, akaamua atatafuta vijana kina Ichung'wah, kina Sudi, nani vijana vijana tena ndio wampatie ushauri. Rais wa siku hiyo, mimi sijasema maneno yangu ya kujitengenezea, si ni Rehoboam ameambiwa. Kama mkusikia nyinyi mko mnasikiza maneno yakiendelea hapa. Baadaye ile kitu hamkuambiwa, sijui kama tulifika hapa ama mimi nilifikisha hapa, mimi nikashika maneno nikawacha.
Ati huyo mtu alifukuzwa usiku na nduru na kina mama na mioto na akafukuzwa na akaenda. Alienda, ukweli alienda. Hiyo ni Biblia inasema, mimi sijaongeza, na hivyo ndio imehubiriwa, na hivyo ndio itakuwa, na hivyo ndio iko. Hiyo si maneno yangu, ni maneno ya Reverend wenu, na nimeandika mpaka niko na notes hapa, mpaka nikatumia ile maneno yote ulisema, kuomba ushauri, kupunguza kodi, akaita vijana, akasema mwenyewe hawezi kupunguza. Nimeandika yote, niko hapa. Maneno yako ambayo ulisema. Tena ukasema kitu ya pili. Ukasema mtu asimame laini yake. Yule mtu ya kufanya kazi ya siasa afanye kazi ya siasa. Yule mwingine wa kufanya maneno ya kanisa afanye maneno yake. So ukasema wewe Cleophas Malala, wewe Jane Kihara, hata kama unasikia uko na wito, usijenge kanisa kwako, kwa sababu kazi ya kujenga kanisa hapana kazi yako. Kila mtu asimamie kazi yake, kwa sababu hivyo ndio Reverend David amesema. Hiyo hapana maneno yangu nimeongeza, ni maneno imehubiriwa hapa. Ama nyinyi hamkusikia? Mlisikia ama hamkusikia? Nikaandika, imeandikwa hapa, usiingilie maneno ya kanisa. Nimeandika, wewe ndio ulisema. Na akasema mwisho hapa, akasema kwanza, akasema anatoka Mai Mahiu, na akasema Jane Kihara ameomba Mungu sana ili Mungu atupatie nguvu, tusikuwe tunategemea wanasiasa, atupatie pesa na atupatie uwezo, tusikuwe tunategemea wanasiasa, atubariki na baraka zake. Akasema Mheshimiwa Jane Kihara, wewe ufanye maneno ya CDF, ujenge maneno ya barabara, uweke maneno ya shule, ufanye maneno yote. Akasema maneno ya empowerment hiyo amesema hawataki kwa sababu wanataka kuwa na nguvu, msikuwe mnawaita mnawapatia maharagwe ati kwa sababu hawezi jinunulia maharagwe yao. Hiyo imehubiriwa hapa na mimi nimesikia. Hawataki mtu wanafanyia empowerment, wanataka kuwa na nguvu yao ya kujifanyia empowerment wenyewe. Mimi nimeongeza kitu kwa mahubiri. Sasa mtu atasema nimefanya siasa kwa kanisa, sio mtu ni mtu ananiharibia maneno. Na nimeandika, si iko hapa. Mwisho akasema, kwanza acha nirudishe ndio nisisahau. Acha nirudishe hapa, nitaenda nikifika nyumbani, nitaenda kumuonyesha mmoja wenu, mmoja wa kikundi cha wake wa Kristo. Nitaenda nimuonyeshe nikifika nyumbani. Tena amesema Mheshimiwa Cleophas, sijui kama unajua unaweza kuwa haukushika mzuri. Unajua mimi ni kanisa yangu ya AIC. Na kwanza nikiwa kwa hii kanisa ni lazima nijiangalie sana kwa sababu zamani nilikuwa ninapokea meza ya Bwana. Sasa siku hizi mimi hapana kukubalishwa kupokea meza ya Bwana. So lazima nishike maneno ya kanisa sawa sawa, nione kama wazee watanirudisha ndani. Reverend akasema anaambia watoto yake saa hii wasiende kwa barabara, kwa sababu huko kwa barabara iko mauaji, it has become very brutal na imekuwa shida kubwa sana. Na mimi nimekubaliana na vile Reverend amesema. Lakini I also want to tell you a very sad story. Mheshimiwa Cleophas Malala alikuwa mazishi pale Kiambu wiki moja iliyopita. Mtoto ya mtu kama huyo mwako mwenye umemwambia kae nyumbani, risasi ilipigwa na hawa watu ya kupiga tu risasi, ikapitia kwa mabati, ikakuja ikapata mtoto wa mwaka 6 ako ndani ya nyumba. Mtoto wa mwaka 6 hajaenda maandamano. Pale kwetu Nyandarua on Friday tulizika mtu anaitwa Macharia. Macharia hakuwa ameenda maandamano, alipatwa na risasi kwa duka yake, akiwa ndani ya duka yake alikuwa anafanya kazi yake ya makanika. So Reverend, nobody, none of us is safe. Hata wao wenye umeweka nyumbani tena risasi zinaweza fuata huko nyumbani. So tuombee tu Kenya yote, mpaka wenye wako nje, wenye wako ndani, kila mtu aombee, kwa sababu mimi sijui hii Kenya ni damu kiasi gani imeitishwa, ambapo ni mpaka mtu apatwe nyumbani na mwingine apatwe mahali ingine. So mimi sitaki niseme maneno mingi. Jambo moja tu nataka niseme ni hiyo imesemwa na Mheshimiwa Ngogoyo. We also want to thank and say, and most importantly and profoundly, tell the President of the Republic of Kenya, we respect him because he's a president, but we also don't fear him. He should not mistake our respect for him as fear. Asidhani kwa sababu tunamheshimu, sisi tunamuogopa. Tunamheshimu kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la pili, chairman, unauliza kwa nini nimekuja hapa, nimetoka Nyandarua. Siku ile tukienda kusindikisha Rigathi Gachagua, aliniambia sasa yeye ameenda huko kutafuta marafiki wengine. Na hii kazi alikuwa anafanya ameniachia nisukume. Na mtu hawezi kuniachia kazi yake mimi niharibu. Kwa hiyo Biblia yenye unasoma Reverend, kwa Mathayo iko mtu alipatiwa talanta akazika. Mimi hapana mtu ya kuzika talanta na hakuna mtu atanizuia kwa hiyo kazi ambayo niliachiwa na Rigathi Gachagua. Hapo pahali alikuwa amefikisha nitafikisha, na nikifika pale mbele mtasikia. Tukifika pale nje mahali inasemagwa aende asiende tutasema, lakini hapa ni kanisani na hiyo haisemwi hapa. Mahali yake ikifika tutasemea huko. So we want to say, and as I wind up, we want to say kwa tume ambayo imepatiwa kazi ya kuangalia uchaguzi wetu, tume ya IEBC, you have been given the job of being the arbiter between all the competing parties. As you do that work, justice must be done and must also be seen to be done.
Kama mnasema mnatengeneza maneno ya kuweka watu kwa register, ni lazima tuone watu ya Mount Kenya na Kenya zingine na watu ya huko Northeastern na watu ya mahali ingine Nyanza. Kenya yote ni lazima ionekane inasaviwa na IEBC vile inafanya. Wale watu wanaitwa NCIC, kwa sababu kazi yenu ni kukimbiza Jane Kihara na John Methu. Kabla hata mjafikia sisi, si muende mshike wenye wanasema wanaiba kura. Kama mtu anasimama mbele ya watu anasema anaiba kura. Kenya hii imewahi kupatwa shida kubwa sana kwa sababu ya watu kusema kura imeibiwa. Kama mtu anaweza kusimama mbele ya watu kama mimi vile nimesimama mbele yenu na niseme hata kura zetu zisipotosha tutaiba, ni sababu gani imefanya watu hao hawajachukuliwa hatua? Mtu mwenye anachukuliwa hatua ni mtu anaitwa Jane Kihara kwa sababu amesema kodi ipunguzwe, kwa sababu amesema watoto wetu waache kuuawa. We want to also ask all the government agencies that have been given the responsibility. You are not political players. Political players are those who are in politics. For you is to oversee and do what is expected of you. So we want to also ask the IEBC, you must be seen to be a neutral arbiter. Ningesema maneno mengi sana, lakini nataka nimkaribishe Senator wa Laikipia, ndugu yangu John Kinyua, na niwashukuru sana wabunge kwa sababu ya kuja kuungana na sisi. Mmetoka mbali sana kuja kusaidiana na sisi kwa kazi hii ambayo tuliwachiwa. Kazi mtu akikuachia, hata wewe mreu uliacha mtu nyumbani. Ukiachia mtu kazi alafu ukuta hiyo kazi haijafanyika, huyo utakasirika sana. Sasa hii kazi ambayo tumeachiwa tutasukuma, aliniambia imefika 97%, yetu ni 3%. So tutasukuma na mnisaidie tusukume hii kazi kabisa. Karibu sana Mheshimiwa Senator John Kinyua ili na sisi tuendelee.